E bwana, penzi la Nandy pamoja na Bilnas linaendelea kuwapatia stress. Tunakwambia bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu Mr. Basi na ambaye nakuletea mchongo mzima. Mastaa ambao wanafanya vizuri sasa hivi katika industry nzima ya Bongo Flava na wote wamekuwa wakiendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kimataifa zaidi, hasa Nandy kutokana tu na juzi kati aliweza kuwa nominated katika moja ya categories kubwa kabisa ambako ilifanyika basi huko nchini Nigeria, so aliweza kushinda na nyingine pia aliweza kushinda kutokana tu na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Muziki wake umekuwa ni mzuri, muziki wake umekuwa ni pendwa. So bwana, mahusiano ambao wako nayo hawa watu wawili ambayo hadi sasa ni amekuwa muda mrefu, lakini kumekuwa na zile mihuzuniko ya mioyo yao ni kutokana tu na mara zote wamekuwa wakiposti mfano picha zao kwenye peji zao, labda mfano let's say Nandy ameposti picha yake pamoja na Bilnas na ukuta watu wanaanza kucomment vibaya like, "Oh bwana, sisi bado tunaendelea kuzikumbuka zile connection zenu." Tukumbuke kwamba zile connection ninazozungumzia hapa ni zile ambazo zilitrend mwaka jana zikimuonyesha basi mwanadada Nandy yuko pamoja na Bilnas wakiwa basi chumbani, lakini ilikuwa ni geto ambalo si safi sana na alikuwa chini, walikuwa wanafanya mambo yao, lakini watu wakaanza kusema kwamba oh, Nandy wewe ni mdada ambaye ulikuwa unaheshimika sana, watu wengi sana walikuwa wanakufuatilia, wanakupenda, wanataka kukuona, lakini sasa hivi kwa nini umeharibikiwa? Unaanza kufanya mambo ambayo si mazuri, unafanya mambo machafu, unatafuta kiki. So maneno yakawa mengi sana. So from there bwana Nandy akiposti kitu chochote mpaka watu sasa wakaanza kumuita Nandy michupi, ambavyo vitu ambavyo si vizuri zaidi kutokana tuna mtu unakuwa unamdhihaki. Sawa, watu wanakosea, watu wanatakiwa pia mtu anapokosea ni vizuri basi akasamehewa, kwa sababu yeye hakukusudia, hakudhamiria basi kuweza kutrend kwa hizo videos ambazo zilikuwa zikimuonyesha akiwa anafanya kama vile, lakini watu wakaanza sasa kumdhihaki na vitu kama hivyo. So bwana, mwanadada Nandy pamoja na Bilnas sasa hivi hata akiposti picha yoyote ile, still watu wataenda kwenye page zao wataweza kucomment vibaya na vitu kama hivyo hapo. Tukumbuke kwamba mpaka sasa hivi wako katika mahusiano mazuri zaidi, lakini kipindi cha nyuma kulisadikika kwamba wawili hawa hapa wameachana ni kutokana tu na Nandy aliweza kufanyiwa surprise ya kuvalishwa pete. So alipovalishwa pete alikaa nao sio muda mrefu sana. Muda wa mwisho wa siku bwana akaweza kupoteza ile pete, lakini after kupoteza ile pete watu wakasema kwamba oh bwana Nandy hajapoteza ile pete, pete haikuanguka kama yeye ambavyo alifanyiwa interview na kusema kwamba pete ilidondoka bahati mbaya, hakuwa ameweza kufahamu. So watu wakasema kwamba ni mwanadada Nandy bwana ameamua kuitoa ile pete na kuivua. So alikuwa anadanganya kuhusiana na swala zima hili la kusema yeye sijui amepoteza pete na vitu kama hivyo. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo watu wakaendelea basi kucomment vibaya hata kama kitu ni cha ukweli, watu wakaanza kucomment vibaya kutokana tu anamsakama na maneno kama hayo hapo, lakini mwisho wa siku bwana tukaona tena Nandy akiwa na pete ghali zaidi ya ile ambayo alikuwa amevalishwa mara ya kwanza, na watu wakaanza kusema kwamba oh bwana Bilnas kwenye familia ya Nandy hawampendi, hahitajiki wala hahitajiki kumuoa mtoto wao kutokana tu na kwamba mara ya kwanza alimvalisha pete ambayo wazazi hawakuwa basi wanaifahamu kutokana na ilikuwa ni surprise na vitu kama hivyo hapo. Lakini kuna pictures ambazo zilikuwa zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha basi Bilnas akiwa na wazazi wa Nandy, nikizungumzia mama pamoja na baba yake na Nandy. Lakini pia tumeweza kuona pictures zikiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Hata juzi kati pia Bilnas naye aliweza kuposti ikimuonyesha basi mwanadada Nandy yuko pamoja na mama mkwe wake, na moja kwa moja basi Bilnas aliweza kucomment, I mean kuandika caption na kusema kwamba kuna mtu ambao wanamtarajia ambao watampenda zaidi, kwamba ikijumlisha moja kwa moja ukiunganisha zile dots pamoja na zile pictures ambazo zinamuonyesha Nandy akiwa kitumbo chake design kama vile kimetunatuna, so moja kwa moja unaweza kujua kabisa mpaka sasa hivi mwanadada Nandy pamoja yuko na, I mean yuko na mimba ambayo moja kwa moja inaelezeka kwamba ni ya Bilnas, na wanapendana sana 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 sana, even though kipindi cha nyuma pia kulisadikika kwa maneno mengi sana ikimuonyesha kwamba eti Bilnas yupo na mwanamke mwingine, kwamba pia aliweza kumzalia mtoto, lakini apart from that bwana Nandy akaendeleza na msimamo wake wa kwamba yeye yuko na mahusiano na Bilnas, wanapendana sana, wanatarajia kufanya vitu vingi na wamekuwa basi ni couple ambao mara zote imekuwa ni pendwa, wamekuwa wakifanya vitu vingi pamoja. Tumeweza kuona hit songs ambazo wameweza kuzitoa ambazo wameshirikiana vizuri vizuri, kama ile Bugana, ngoma ilikuwa ni track kubwa sana, watu wengi sana walipenda kutokana tu na wao wamekuwa ni katika ile couple ambayo watu wengi sana.
Wameendelea basi kuitazama na vitu kama hivyo hapo. Lakini sasa mashabiki bwana wao hawapendi basi hii couple ya Nandy pamoja na Bilnas kutokana tu na zile vitu ambavyo wao wamevifanya vitu vile siku za nyuma, nikizungumzia zile videos ambazo zilikuwa zikitrend sana. Lakini apart from that bwana, tujai kuonaga tena scandal nyingine yoyote ile ya Nandy pamoja na Bilnas zaidi tu ile video ambazo zilikuwa zinatembea sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Nandy pamoja na Bilnas wakiwa chumbani wakiwa wanafanya vitu vyao na vitu kama hivyo. So mashabiki bwana, acheni zile mambo za kwenda basi kuwasakama watu wakashindwa kufanya mambo yao mengine mazuri. Nyie kama mna support muziki, you just support muziki na vitu kama hivyo hapo. Hizo mambo personal then mziweke pembeni, mziache kutokana na mfanya mtu anakuwa hajisikii vizuri zaidi, anakuwa mnyonge, anakuwa anajisikia vibaya kutokana tu na anakuwa anahisi kwamba akiposti kitu fulani watu wataenda kucomment vibaya, akiposti hiki watu wanaanza kumsema, inakuwa sio vizuri kwa sababu unakuwa unamnyima mtu uhuru wake wa kufanya kile kitu ambacho yeye anakipenda au kuweza kufanya kile kitu ambacho yeye amekuwa akijisikia kufanya, kutokana tu na anaogopa maneno yenu, kwa sababu mtamsema, kwa sababu mtamfanyia vitu gani, mambo kama kadha wa kadha ambayo yeye hayapendezi nayo. So mwanadada Nandy sasa hivi bwana yuko na biashara yake apart from muziki. Nandy amekuwa bwana ni mwanadada ambaye yuko na kichwa kizuri zaidi cha biashara, kwa sababu ameamua ku stick around, kufikiria out of the box kwamba muziki kuna kipindi bwana unaweza ukaacha ukawa mtu mzima, labda ukawa una mimba, ukawa na familia yako, then sasa kitu gani ambacho kitakuwa kikikuingizia wewe pesa apart from ule muziki ambayo wewe umeweza kufanya. So tunaweza kuona sasa hivi mwanadada Nandy yuko na lipstick zake ambazo zinaendelea kufanya vizuri, lakini pia yuko na biashara yake ya kuuza magauni ya harusi na vitu kama hivyo. So unaweza kuona mwanadada huyu hapa ameamua kufikiria nje zaidi ili kuweza basi kufanikisha kwamba hata siku za mbeleni pindi atakapokuja kuwa mzee, atakapokuja kuwa mama na vitu kama hivyo hapo, kwamba ataweza basi kuendeleza basi maisha yake, kuendelea basi kufanya vile vitu ambavyo yeye amekuwa akivifanya sasa hivi, kutokana na yeye amekuwa ni star. Then mtu yoyote star basi anaweza kuwa na matumizi makubwa zaidi ya mtu yule ambaye sio star, kwa sababu star lazima atumie, apande gari, mara apande Uber, kwa sababu akipanda labda daladala watu wengi sana wataanza kumsakama, hey, huyu jamani Nandy, jamani kipindi kile alikuwa anatamba sana, sio vitu kama hivyo hapo, sasa hivi amekuwa mzee, hana hela, sio afanye hivi na hivi, unaona. Kwa hiyo inakuwa ni kitu si kizuri zaidi, na ndio maana basi mwanadada Nandy akaamua naye kufikiria nje ya boxi, kuweza basi kufanya vitu vyake vingine. Lakini bwana mashabiki, acheni basi kuwapatia Nandy pamoja na Bilnas stress za kuweza basi kutokuposti wenyewe video zao au pictures zao na kuweza basi kurudisha vile vitu ambavyo wao walikuwa wamewahi kuvifanyaga huko nyuma, kwa sababu unajua ya nyuma basi acheni yabaki nyuma, lakini ya mbele watu ambao wanaendelea kuyafanya wameamua basi kujisafisha, kuendelea kufanya vizuri, waache waendelee kufanya vizuri ili waendelee basi kufanya mahusiano yao yawe mazuri zaidi na zaidi. So very soon nadhani tutatarajia basi mtoto between Bilnas pamoja na Nandy, kwa sababu sasa hivi Nandy yuko na kitumbo fulani hivi tumeweza kukiona. So tutarajie chochote kitu kutoka kwa Nandy pamoja na Bilnas, na mashabiki pia muache basi kusakama na muendelee basi kusupport vitu vizuri ambavyo Nandy pamoja na Bilnas wamekuwa wakivifanya. Tunakuomba bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi basi na wakati mwingine, have a nice day. Bye bye.